Na msikilizaji wa 93.7 Jembefm, kama ambavyo nilikujuza, pia tuungana na George Kivumbi hapa kuhusiana na breaking news wakati huu kujua nini ambacho kinaendelea kujiri pia. Yes, George Kivumbi, bila shaka unanipata vizuri kabisa wakati huu.
Yeah, kupata vizuri Jacob Mrai.
Yes, sawa, karibu sana, tujuze nini ambacho kimetokea wakati huu.
Naam, Jacob, ni majira haya ya usiku tumeona wakazi kutoka maeneo mbalimbali wa hawa walioko Bwiru tumepatwa na mshangao baada ya kuona idadi kubwa ya watu inaelekea kwenye moja ya miaro hapa upande wa Bwiru Ziwani. Sasa mara baada ya kuweza kufuatilia na kukuta eneo hili kuna umati mkubwa wa watu na inaonekana kuna taarifa ambazo si njema katika eneo hili. Tukasema tumtafute mwenyekiti atueleze nini ambacho kinaendelea, wakati ambao tunaona watu wa uokoaji wako hapa, lakini vile vile hata mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda naye yuko katika maeneo haya. Mwenyekiti, karibu sana. Pengine utueleze majina yako na utambulisho wa eneo hili na ni kipi ambacho kimetokea wakati huu.
Asante. Naitwa Samuel Magaiwa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bwiru Ziwani.
Hem, tueleze nini ambacho kinaendelea katika eneo hili, mwenyekiti?
Ndio, ilikuwa kama saa 1 wananchi wamenipigia simu kwamba mwenyekiti, toa msaada, kuna watu wako kwenye boti wanapiga kelele ya kuomba msaada na ni sauti za watu wengi. Kwa hiyo baada ya kukaribia kwenye tukio tukaanza msaada wa kwanza kuokoa watu na mitumbwi, lakini nilipoona zoezi ni kubwa, nimempigia DC nikampigia OCD, na tunashukuru serikali yetu wamekuja kwa haraka sana. Zima moto tunao, mkuu wetu wa mkoa yupo, OCD yupo, magari ya ambulance yapo, magari ya polisi yapo. Tunapookoa wale